Maumivu sana ujue. Sasa nyinyi kama watumishi wa Mungu, hebu kitu gani ambacho mkinipa neno mimi niweze kuwaelewa? Maana sasa hivi watu zamani, mimi mama yangu namuona na wazee wangu wanaishi kwenye mazingira ya kiimani, walikuwa wanatufundisha kusoma masomo, tunatafakari. Tupende hata kitu ambacho kitatufanya sisi tuone kweli huku tulipokuwa tunapotea, sio kukaa tu hivi hivi. Mimi situwaelewa.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Nyinyi mnapotea kwa sababu mnahangaika, yani mnahangaika tu na maisha ya duniani, ila Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mkimwomba Mungu, na ndio maana hata maandiko yanasema kwamba ombeni mtapewa.
Hatuchelewi.
Kwa hiyo nyinyi mkimwomba Mungu kila kitu mtapata.
Ndio. Kwa hiyo hapa sasa hivi hapa nikisema Mungu nipe 10,000.
Yani sio kama ukiomba saa hizi upate muda huo, ila anaweza akakuonyeshea njia zile sahihi za kupata, sio labda njia zile sio sahihi, kwa mfano ukabaji, umeona, maana hizi sio njia sahihi, ila ukimwomba Mungu atakuonyeshea njia sahihi, yani unapata kwa uhalali kipato kile. Kwa hiyo unatakiwa uende kanisani, umeona. Kwa hiyo kuanzia saa hizi tubadilike, tuende kanisani tukasali, ili hata baadaye hivi maisha yetu yabadilike.
Tena.
Unajua hata mimi jana nilikaa ndani mle kwa mama.
Ufalme
Nimesikia
Ndio Maria. Mama
yaje? Umeona?
tena. Oe, mbavu mimi kwenda kanisani kwa Kiingereza chachi.
Sikieni, wazao wake watakuwa hodari kama nyinyi mtakuwa hodari kwa Mungu, mkisali na kuomba kwa nia. Achaneni na makundi kama haya. Mnasikia?
Ni kweli, kwa sababu hii yenyewe unayoitumia inaweza ikakuharibu ubongo, lakini pia unaweza ukakamatwa ukaenda jela, umeona, unaenda kutumikia, umeona.
Tupa hii jamaa, tupa hii. Aisha tupa shatu.
Kwa hiyo tumrudie Mungu, tuachane na habari za uvutaji pombe nini, tuwe watakatifu.
Unajua kila mwanadamu ana karama zake. Kwa hiyo sisi karama tuliokuwa naye, sikieni
Tupa na hii jamaa, tupa na hii.
Kiberiti kipapi.
vijana, unajua kila mwanadamu ana karama zake. Kwa hiyo sisi karama zetu tumeona tusikae nazo, ndio maana tumewatafuta vijana kama nyinyi mtaani, tuwape neno, mrudi kanisani, tulijenge kanisa letu.
Ndio. Kwa nyinyi ni kikundi gani?
Tuingie kwenye kundi gani?
Yaani kundi gani? Sisi hapa ni vijana.
Ndio.
Lakini tunaenda tukua kama waumini tukienda kanisani tena au ni nini?
Nyinyi ni vijana, nyinyi ni vijana. Kuna kikundi kinaitwa Viwawa.
Vijana.
Kwa hiyo mnaweza mkaungana nao, yaani viwawa maana yake
Oya, si ndio wale wanapitaga pitaga hapa na matisheti yao sijui.
Waenda kulimalima
mmeshawahi kuwaona?
Eh.
tunapoteza muda.
Hamna, sio kulimalima tu, yaani wale wanaenda kujitoa, unaona
Eh.
Na kulimalima tu hapa.
na kule misheni kama kanisani, si wanafanya mazingira ya kanisani na kanisa ni la Mungu. Kwa hiyo wanapofanya zile kazi za kanisani wanabarikiwa, wanapata baraka, umeona.
Ndio. Wewe mara ya mwisho kwenda kanisani lini?
Ndio naanza na nini hata niingia darasa la kwanza. Najua kutembea.
Tena.
Alivyonyata, alikuwa ananibembeleza mimi hapa tuna maembe tu maembe.
Ndio maana wewe sheshe, ndio maana wewe sheshe mazingira yako magumu.
Basi.
Mimi mwenzako nimebatizwa, nimepokea kwa mnia ya kwanza, nimepata kipaimara. Mimi hapa kati tu, ndio hivyo tu, nimekutana na wajamaa ndio vile, ila nini? Kiukweli mpaka dakika hii mimi nimewaelewa sana. Na haya maisha kiukweli sio maisha mazuri sana. Sawa, nani vijana nani
Kama
Na mimi nataka nibatizwe maana sijapata ubatizo wala kwa ya kwanza wala cha nini. Baada ya kuanza kutembea tu mimi na mamangu.
sema nini? Oya, mimi naona tusifanye kwenda kuwapata vijana wengine, maana vijana ni kweli sisi ukizingatia sheshe sisi tuna nguvu.
Kweli. Kwa hiyo
Kwa nini tushindwe kusaidia kanisa letu bwana?